Jambo na karibu kusikiliza habari zetu za leo jioni ya tarehe 12 Julai mwaka 2026 kutoka JCTV mubashara kutoka mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Tulionayo: waasi wa AFC M23 waondoka katika mji wa Kipupu tarafani Mwenga, Kivu Kusini.
Walitwala mafugo, mbuzi, kondoo na vitu vingine sana vya samani, walibomola nyumba.
Serikali ya DRC kuanza hivi karibuni kuwarejesha nyumbani raia wake kutoka Afrika Kusini.
Nous avions d'abord demandé à notre ambassadeur en Afrique du Sud de pouvoir commencer à contacter des Congolais pour pouvoir avoir un enregistrement de ces Congolais qui sont concernés.
Na Rwanda yasema askari wake kusalia DRC. Kuna hayo na mengine mengi. Naitwa Musa Useni, karibu. Habari kamili. Wapiganaji wa M23 na washirika wake wanadaiwa kupora zaidi ya ng'ombe 80 wa raia wakati wa kujiondoa katika mji wa Kipupu, makao makuu ya sekta ya Itombwe, wilayani Mwenga, mkoani Kivu Kusini. Baada ya kuingia bila mapigano siku ya Ijumaa tarehe 10 Julai mwaka 2026, wapiganaji hao walikaa kwa saa chache tu mjini Kipupu kabla ya kuondoka. Hata hivyo, wakati wa kujiondoa walichukua mifugo iliyokuwa ikimilikiwa na wananchi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, ng'ombe hao wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 80 walikuwa mali ya akina Safari na Musobwa kutoka jamii ya Bafuliru. Mifugo hiyo iliporwa katika eneo la Alole karibu na Kipupu na Lwemba, kisha kupelekwa Mikenge na wapiganaji wa hao, huku wafugaji hao wawili wakisindikizwa pamoja nayo. Asasi za kiraia za Kipupu zimelaani tukio hilo la uporaji, zikisema limewaathiri raia wasiohusika na mzozo. Aidha, zimezitaka mamlaka husika kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha usalama wa wananchi pamoja na mali zao katika eneo hilo. Louis Mfariji anazungumza.
Ni kweli kumekuwa na hali ya sitomfahamu, hali imeendelea kuwa vibaya tangu siku zote hizi milimani kunaendelea vurugu, lakini hata tuwaambie picha halisi ambayo imekumba raia wa sekta ya Itombwe huku tariki 10 Julai 2026 au waasi wa M23 AFC Twirwaneho na washirika wake wa Red Tabara wamekwenda kuwasili katika kijiji cha Kipupu ambacho ni kijiji kinapatikana makao makuu ya sekta ya Itombwe, ni ndani ya tarafa la Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Alafu walipowasili katika eneo hilo raia wengi walianza kukimbia. Baadaye kulikuwa na vita kali sana ambavyo wa VDP wazalendo walikwenda kushambuliana na hao waasi wa MRDP Twirwaneho AFC M23, na hivyo wakafanikiwa kabisa kuwafurusha katika eneo la Kipupu na vitongoji vyake, lakini wa MRDP walifika katika mji huo wakasambaratika, wakaingia eneo za mafugo, walitwala kila kitu, walitwala mafugo, mbuzi, kondoo na vitu vingine sana vya samani, walibomola nyumba huku waliingia katika eneo za hospital kubeba madawa, yani walisambaratisha kila kitu. Lakini tuwajuze kwamba vijana hao wazalendo walifanikiwa na kurusha au kabisa wa M23 mpaka mida ya jioni ya saa 1 ilikuwa tu ni risasi ambayo inarindima. Kuamkia tariki 11 Julai 2026 kumekuwa pia na pambano makali sana kunako eneo la Bukunji. Ni eneo ambalo sasa linapatikana kati ya Kipupu na Mikenge, huku au wa vijana wazalendo wameendelea kabisa na kufata huo mwasi adui, na huku tayari wamepatikana maeneo za pembezoni za kijiji cha Mikenge ambacho ni kijiji muhimu sana kwa mambo ya kivita, kinapatikana kati kati ya Minembwe na Kamombo hata na huko Kipupu. Hiyo ndio hali halisi ambayo imepatikana katika nyanza za juu, lakini tuwakumbushe kwamba hali hiyo imekwenda kushangaza walio wengi wa Kongomani, kwani siku zilizopita tumeona hata na ndege zikitoka upande wamoja wasema zatoka upande wa Rwanda, zingine wasema zatoka upande wa Bukavu, zikidema katika milima mirefu Huku zikileta wakuu viongozi wa waasi wa M23. Tuliona pia Wanyarugabo wanaendelea kucheza cheza hapo Minembwe, ilikuwa ni tariki 8, na hiyo imekwenda kutusumbua sana kujua anga ya eneo la Sud Kivu limekwenda kuwa ni anga ambayo hailindwi, na huku tungeomba jeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutulindia anga, kwani adui anaendelea kutumikisha sasa ndege zisizokuwa na rubani za drone, na hizo zimekwenda kushambulia vijiji vya raia. Huku tumekuwa na maafa mengi sana, maafa mengi sana yapata sasa juma mzima. Drone hizo ama ndege hizo zisizokuwa na rubani zinaendelea kushambulia vijiji vya raia na kushambulia pia ngome za jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na hawa wazalendo. Ni hiyo kabisa tunapenda kuambia raia wote kwamba Kipupu kwa sasa imekwenda kudhibitiwa na vijana wazalendo, kwani huko hakuna jeshi ya taifa, na maeneo mengine wazalendo wanaendelea kujipanga vizuri, tukitaja eneo la Rugezi na vitongojini vyake, eneo za Pwenzero na vitongojini vyake vimo kabisa vikichungwa na kulindwa vizuri na hawa wa jeshi ya FARDC pamoja na wazalendo. Lakini hofu ni kwamba kwa raia wasifate kila habari kwamba enemy ama adui anaendelea kutumikisha mambo ya kupotosha, mambo ya kudanganya eti amekamata eneo lote, lakini sivyo. Asante sana, ni hivyo. Ni mimi Mfariji Lewis.
Kwa habari za haraka, za kina na za uhakika kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na zile ambazo zinamgusa kwa mkongomani aliye nje, usikose kusikiliza JCTV. Usikose pia kusubscribe, comment, like na kushare. JCTV ni jicho lako.
Tunaendelea kukusogezea taarifa zetu, tuelekee Beni. Watu wasiopungua watatu wametekwa nyara na pikipiki moja kuchomwa moto katika maeneo ya Makembi na Ruangau kwenye mhimili wa barabara ya Eringeti hadi Kainama wilayani Beni mkoani Kivu Kaskazini. Wakazi wa eneo hilo wanawashutumu waasi wa ADF kuhusika na tukio hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya mashirika ya kiraia, watu wawili walitekwa katika kijiji cha Makembi huku mtu mmoja akitekwa katika eneo la Ruangau takriban kilomita 60 kaskazini mashariki mwa mji wa Beni. Hata hivyo, mazingira halisi ya utekaji huo bado hayajafahamika kikamilifu. Wakati wa uvamizi huo, washambuliaji hao pia walidaiwa kuchoma moto pikipiki moja, hali iliyozidisha hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambalo limekuwa likikabiliwa mara kwa mara na changamoto za kiusalama. Mashirika ya kiraia yameeleza wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa harakati za waasi wa ADF katika vijiji mbalimbali vilivyoko kando kando ya mhimili wa Eringeti hadi Kainama. Yameonya kuhusu kuongezeka kwa mashambulizi na matukio ya utekaji yanayowalenga raia. Viongozi wa jamii na wadau wa eneo hilo wamezitaka mamlaka husika kuimarisha operesheni za kijeshi ili kulinda vijiji vilivyo hatarini na kuzuia mashambulizi mengine. Wanasema hatua madhubuti za usalama zinahitajika ili kurejesha imani ya wananchi na kuhakikisha ulinzi wao. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia, matukio haya matatu mapya yanafanya idadi ya watu waliopotea au kutekwa katika kipindi cha takriban wiki moja kufikia zaidi ya wanane katika eneo hilo la wilaya ya Beni. Hali hiyo imeongeza hofu miongoni mwa wakazi wanaohofia kuzorota zaidi kwa usalama. Juhudi za kuwatafuta waliotekwa zinaendelea huku jamii za eneo hilo zikiendelea kutoa wito kwa serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka kukomesha wimbi hili la ukosefu wa usalama. Baada ya ripoti hiyo kutoka Beni, na sasa tuangazie suala la utekelezaji wa makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda, ni kwamba kauli zinazodaiwa kutolewa na msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF, Brigedia Jenerali Ronald Rwivanga, zimeibua mjadala mkubwa baada ya video kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Katika video hiyo, afisa huyo wa kijeshi anasikika akisema, "Sahau makubaliano ya Washington, tuko Goma na Bukavu na tutabaki huko."
Ntabwo mwenda gukuraho ingamba z'ubwirinzi?
Oya.
Hari igitutu kibasaba kuzikuraho?
Igitutu, usubije amaso inyuma, ntabwo nibaza ko ari igihe hatabaye igitutu ku Rwanda. Njye ndi mu bashinzwe Kujya muri ibyo biganiro n'Abanyekongo birimo Abanyamerika, turabikora, nta n'igihe tutazabikora, ariko iyo tuganiriye tukareba uburyo bushoboka kugira ngo ikibazo cya FDLR kibe cyarangira, kikarangizwa na DRC, natwe ingamba z'ubwirinzi zikavaho, nta na rimwe twishyira kuri position aho tuvuga ngo kubera igitutu, kubera urusaku, ubwo twemeye ko tuvanyeho ingamba z'ubwirinzi, ibizaba bikaba. Kuko twarabibonye ko nabivuze kare, ingamba z'ubwirinzi zizagumaho, zizagenda zihinduka bijyanye na situation uko imeze. Niba dusubiye muri joint operation nk'izabaye kera, ubwo ni byiza cyane, ariko kuvuga ko twavanaho ingamba z'ubwirinzi, ntabwo turabiyahuzi, ntabwo turabiyahuzi.
Kauli hiyo imetafsiriwa na wachambuzi wengi kama ishara ya kupinga afitali ya shaka utekelezaji wa makubaliano ya amani yaliyofikiwa kati ya Kinshasa na Kigali kwa usimamizi wa Marekani. Makubaliano ya Washington yanajumuisha hatua za kupunguza mvutano, kuondolewa kwa hatua kwa hatua kwa vikosi vya Rwanda kutoka ardhi ya DRC, pamoja na juhudi za kuyadhibiti makundi yenye silaha yanayofanya shughuli zake mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, hali ya usalama katika maeneo hayo inaendelea kuwa tete. Wakati huo huo, waasi wa AFC M23 ambao serikali ya RDC, Umoja wa Mataifa na washirika kadhaa wa kimataifa wanaishutumu Rwanda kwa kuwapa msaada, bado wanadhibiti miji ya Goma na Bukavu pamoja na maeneo mengine kadhaa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Mapigano yanaendelea kuripotiwa katika baadhi ya maeneo licha ya juhudi za kidiplomasia zinazoendelea. Hadi sasa, mamlaka za Rwanda hazijatoa tamko rasmi kuhusu video hiyo wala kufafanua mazingira ambayo kauli hizo zilitolewa. Kusambaa kwa video hiyo kumeongeza maswali kuhusu msimamo wa Kigali na mustakabali wa mchakato wa amani unaoendelea kati ya Rwanda na DRC. Tuelekee Afrika Kusini, ni kwamba mchakato wa kuwarejesha nyumbani raia wa DRC wanaoishi nchini Afrika Kusini imeanza rasmi. Serikali ya Kinshasa inapanga kuwarejesha jumla ya Wakongo 1500 ambao tayari wametambuliwa, huku 900 kati yao wakiwa tayari kurejea nchini. Ujumbe wa serikali ya DRC tayari umefika Afrika Kusini kwa lengo la kuwafahamisha na kuwaandaa raia husika kuhusu mchakato wa kurejea nyumbani. Operesheni hiyo ni sehemu ya juhudi za serikali za kuwasaidia wananchi wake walioko ughaibuni kurejea nchini katika mazingira salama na yaliyopangwa. Waziri Mkuu wa DRC Judith Suminwa anaeleza.
Bien sûr, c'est pas une situation que nous ignorons. Au contraire, nous nous sommes attelés à pouvoir trouver des solutions. Et ce que nous avons eu à faire, il y a une mission qui est en Afrique du Sud actuellement depuis 5 jours. Nous avions d'abord demandé à notre ambassadeur en Afrique du Sud de pouvoir commencer à contacter des Congolais pour pouvoir avoir un enregistrement de ces Congolais qui sont concernés. La mission qui est partie en Afrique du Sud, on a essayé de limiter le nombre de personnes parce que le plus important pour nous, c'est plutôt d'aller prendre des informations et de voir comment nous allons organiser le retour. Et donc, dans les informations qu'on devait collecter, c'est de savoir qui sont ces personnes, les identifier, où elles se trouvent en Afrique du Sud, où est-ce qu'elles vont rentrer en RDC, parce qu'il faut qu'on puisse régler ce problème-là à l'avance et ne pas ramener des gens à Kinshasa et ensuite on ne sait pas où on va les mettre. Donc avoir des adresses de retour ou bien pouvoir établir déjà comment on va pouvoir les établir une fois qu'ils seront de retour en République démocratique du Congo. Et donc pour le moment, sur base des informations que j'ai reçues, on a pratiquement 1500 personnes qui ont été identifiées, dont 900 sont candidats au retour volontaire. Et donc sur cette base-là, nous allons pouvoir organiser maintenant des charters pour les ramener en République démocratique du Congo. Donc c'est une situation que nous suivons de près, Et le gouvernement ne peut pas rester indifférent par rapport à ça parce qu'il s'agit de nos compatriotes.
De très près.
Kwingineko ni kwamba Ukraine imekanusha tuhuma za Urusi kwamba inaunga mkono waasi wa AFC M23 mashariki mwa DRC, ikisema madai hayo hayana msingi wowote na ni upotoshaji wa ukweli. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine, Heorhii Tykhyi, amesema nchi yake haihusiki kwa namna yoyote na shughuli za AFC M23 mashariki mwa DRC. Akijibu madai ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, Tykhyi amesema Ukraine haiungi mkono kundi hilo na kwamba kauli za Moscow hazina ushahidi.
Ukraine pia imeshutumu Urusi kwa kujaribu kudhoofisha juhudi za upatanishi zinazofanyika katika eneo la Maziwa Makuu na kugeuza mwelekeo wa mjadala kutoka kwenye masuala mengine yanayoihusu. Kauli hizi zinakuja wakati hali ya usalama mashariki mwa DRC ikiendelea kuwa ya wasiwasi. Licha ya makubaliano ya Washington na mazungumzo ya amani yanayoendelea, waasi wa AFC M23 bado wanadhibiti baadhi ya maeneo katika Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Ukraine inaeleza kuwa suluhisho la mgogoro huo linapaswa kupatikana kupitia mazungumzo na kuheshimiwa kwa makubaliano ya amani yaliyopo. Tujielekeze Beni, Kivu Kaskazini. Watu watatu zaidi waliokuwa wakitibiwa ugonjwa wa Ebola katika eneo la afya la Beni mkoani Kivu Kaskazini nchini DRC wamepona na kufanya idadi ya waliopona tangu kurejea kwa ugonjwa huo kufikia watano. Uratibu wa mapambano dhidi ya Ebola katika eneo la afya la Beni umetangaza kupona kwa wagonjwa hao watatu ambao ni mwanaume, mwanamke na mtoto. Mafanikio hayo yamehusishwa na ushirikiano mzuri kati ya wananchi na timu za afya zinazopambana na ugonjwa huo. Wakati huo huo, eneo la afya la Oicha katika wilaya ya Beni limerekodi mgonjwa wake wa kwanza kupona Ebola. Mgonjwa huyo aliruhusiwa kutoka hospitali kuu ya rufaa ya Oicha tarehe 7 Julai katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa eneo hilo pamoja na washirika wa sekta ya afya. Siku hiyo hiyo, mgonjwa mwingine aliyethibitishwa kupona alitoka katika kituo cha matibabu ya Ebola kilichopo hospitali kuu ya rufaa ya Beni. Wataalamu wa afya wanaendelea kuhimiza wananchi kuwahi kufika katika vituo vya afya wanapoonyesha dalili za ugonjwa huo, wakisema matibabu ya mapema huongeza kwa kiwango kikubwa nafasi ya kupona. Mkoa wa Kivu Kaskazini ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa na mlipuko wa 17 wa ugonjwa wa Ebola nchini DRC, huku mamlaka za afya zikiendelea kuhamasisha wananchi kuzingatia hatua za kujikinga dhidi ya maambukizi. Tuelekee mkoani Lualaba, ni kwamba asasi za kiraia katika mji wa Kolwezi mkoani Lualaba nchini DRC zimeeleza wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu na ukosefu wa usalama, huku zikidai kuwa baadhi ya maafisa wa usalama wanashukiwa kushirikiana na makundi ya wahalifu. Kauli hiyo imetolewa baada ya mkutano wa mfumo wa mashauriano wa asasi za kiraia uliofanyika mjini Kolwezi. Washiriki wa mkutano huo walijadili sababu za kuongezeka kwa uhalifu, maeneo yanayoathirika zaidi, pamoja na hatua zinazochukuliwa na vyombo vya usalama. Mratibu na msemaji wa mfumo huo, Chadrak Mukad, amesema hali ya usalama imeendelea kuwanyima wananchi utulivu, huku visa vya ujambazi na mauaji vikiongezeka katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa mujibu wa asasi hizo, uchunguzi wao umebaini uwepo wa makundi kadhaa ya wahalifu yaliyojipanga vizuri na yanayofanya shughuli zake katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Aidha, wameeleza kuwa kuna dalili za udhaifu katika mfumo wa usalama na madai ya uwezekano wa ushirikiano kati ya baadhi ya maafisa wa usalama na wahalifu, jambo ambalo wanataka lichunguzwe na mamlaka husika. Asasi za kiraia zimetangaza kuwa zitaandaa ripoti yenye mapendekezo ambayo itawasilishwa kwa gavana wa mkoa wa Lualaba ili kuchukuliwa hatua za kuimarisha usalama na kuwawajibisha wahusika watakaobainika. Tukamilishe habari zetu na taarifa kutoka Bandundu ni kwamba watu 13 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la afya la Bandundu mkoani Kwilu nchini DRC tangu mwezi Juni mwaka huu. Kwa mujibu wa mamlaka za afya, visa 95 vya kipindupindu vimeripotiwa hadi sasa katika eneo hilo. Wengi wa waliofariki walifika kuchelewa katika vituo vya afya au walikuwa tayari wamepoteza maji mengi mwilini kufuatia ugonjwa huo. Mkuu wa idara ya afya ya mkoa wa Kwilu, Daktari Jean Pierre Matela, amesema wavuvi na wakazi wanaoishi kando ya mito ya Kwilu, Kwango na Kasai ndio walioathirika zaidi na ugonjwa huo. Kutokana na hali hiyo, mamlaka za afya zimeongeza kampeni za uhamasishaji kuhusu umuhimu wa kuzingatia hatua za kujikinga, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara, kutumia maji salama ya kunywa, kula chakula kilichopikwa vizuri na kuepuka matumizi ya maji ya mito bila kuyatibu. Hata hivyo, huduma za afya zinakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa vifaa na dawa muhimu za kukabiliana na ugonjwa huo. Kwa sasa, eneo la afya la Bandundu ndilo pekee kati ya maeneo 24 ya afya katika mkoa wa Kwilu lililoathiriwa na mlipuko wa kipindupindu. Ni mwisho wa habari zetu. Naitwa Musa Useni. Kwa heri kwa leo.